Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mbappe. Tunafahamu moja kati ya trending story ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi nchini Tanzania ni Hamisa Mobetto kuonesha matamanio ya hali ya juu sana kwamba anampenda Mbappe kimapenzi no matter what, no matter what. Hata kama akijui Kifaransa anasema yuko anajifunza Kifaransa kwa ajili ya Mbappe. So watu wengi sana wanamshangaa kwamba bwana Hamisa Mobetto vipi? Sijui tu hapo umesema kwamba una mpenzi wako amekununulia renji, una mpenzi wako ambaye anakupenda sana mpaka unatamani mama mkwe umpelekee zawadi, ila unawaza zawadi gani ambayo utaipeleka kwa mama mkwe wako kwa kukupatia mwanaume ambaye anakupenda, amekusahaulisha kila kitu, mateso, shida za hapa duniani. Leo vipi tena unakuja na kuanza kusema kwamba tunampenda Mbappe kimapenzi? Lakini Hamisa yeye hajataka kusikia hilo. Yeye kazi yake ni kucomment kwa Mbappe. Anajitahidi sana kumposti Mbappe, kucomment kwa Mbappe ili mradi tu Mbappe aweze kuona kwamba bwana kuna mrembo Tanzania, mwanamitindo maarufu sana Tanzania, anampenda kweli kweli Mbappe. Sasa juzi pia akaweza kuposti kameme kamoja hivi kwamba bwana mwanamke alikuwa anamuomba mpenzi wake pesa ya kusuka, lakini yule mwanaume wake yule mpenzi wake akamjibu kwamba kamuombe Mbappe. Sasa Hamisa Mobetto akaja akaposti alafu na kusema kwamba hali yangu jamani kwa sasa kila ninachoomba kwa mpenzi wangu ananiambia nikamuombe Mbappe, lakini mimi sichoki kusema Mbappe nampenda kutoka moyoni. Sasa Mange Kimambi amekuja tena na story mpya. Kuna mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Ines Rau. Ines Rau. Huyu ni kutoka pia huko huko Ufaransa, na huyu mwanamke bwana, inavyosemekana kwamba ndo anadate na Mbappe. Ndo mtu ambaye yupo katika mahusiano na Mbappe, lakini wao hawajawahi kuthibitisha hilo kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, bali wao kila wakiulizwa na nini wanasema wao tu ni marafiki ndivyo yani, au sio? Sasa watu wengi kwanza baada ya kuona hizi picha wakaanza kumpa pole Hamisa kwamba bwana Hamisa ulishoboka sana bwana, kumbe mtu tayari ana mpenzi wake. Lakini Mange Kimambi ameweza kukanusha hilo kwamba bwana wao hawapo kwenye mapenzi kwa sababu hawajawahi kuthibitisha hilo, japo watu wengi sana wanahisia kwamba watakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti picha zao, alafu anakuja kusema kwamba kinachoendelea mitandaoni kuhusu Mbappe. Anasema hii story ya Mbappe na Ines Rau imetrend sana baada ya michuano ya kombe la dunia kuisha. Lakini mimi naona kama maadui wa Mbappe wametaka tu kumchafua Mbappe. Maana Mbappe na Ines walikuwa ni marafiki kitambo na hakuna kati yao aliyewahi kuweka wazi mahusiano yao. Labda walikuwa tu ni marafiki wa kawaida, ila issue imekuwa kubwa baada ya watu wengi kujua kuwa Ines alizaliwa akiwa na jinsia ya kiume. Ines alizaliwa akiwa na jinsia ya kiume, yani transgender. Alifanyiwa upasuaji na kubadilisha jinsia kuwa mwanamke kamili akiwa na miaka 16. Kutokana na ukaribu wa Ines na Mbappe na watu kujua kuwa Ines ashawahi kuwa mwanaume, kumefanya watu wengi sana waibue maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mbappe anaweza akawa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ila hakuna uthibitisho kamili wa yote yanayoongelewa. So hiyo ni story ambayo Mange Kimambi kaileta. Na hii hapa hivyo anajaribu tu kumpasua kichwa Hamisa Mobetto ili akate tamaa. Huyu akaja akasema watu wanapenda sana kuwapangia wenzao jinsi ya kuishi, hata kama wana mahusiano wao inawahusu nini? Si hapo sasa wazee. Kwamba hata kama wana mahusiano wao inawahusu nini? Inawahusu nini? Sijui nani anasema hivyo, sijui Diamond, sijui. Huyu akaja akasema kwamba Ulaya bwana, mtu anajibadilisha, unaweza kata katu. Kwamba mtu anajibadilisha, unaweza kata katu katu.
Unaweza katu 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 kama alikuwa wa kiume, lakini hapa anasema kwamba unaweza kataa. Sasa alivyosema eti unaweza kata, unaweza kataa katukatu kwamba bwana huyu alikuwa ni wa kiume, anajibadilisha anakuwa hivyo kila kitu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Ulaya bwana, okay, amerudia comment kwa sababu kwamba ni mzuri sana yani, kwa sababu kwamba Mbappe alikuwa na followers milioni 2.6, ila baada ya kombe la dunia followers wake sasa hivi ni karibia milioni 60. Mbappe kama Mbappe kwa Ulaya, no wonder hii issue ya ushoga. Huyo akaja akasema maana best friend, kwamba maana best friend wote wa Sara na storybook zao. Huyo akaja akasema kwamba nilitaka hela ya soksi. Yakaja akasema hela nimepewa kuwa kimya azishaisha, sitaki kumharibia. Nilisemaga Insta amkuamini, nikapewa hela hela hela, nao sisemi kitu. Hii nime huyu sijui ana maana gani jamani. Huyu akaja akasema kwamba kama Sara tu wa Harmonize alivyokuwa. Sara naye jamani, aka kastori aga kapo kapo, lakini aga sio kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba hiyo skendo ya muda kweli, haters wake wako kazini, maana sasa hivi ana rumors mpya, ana date na modo anaitwa Rose. Kwa sababu kwamba hawa wa French washenzi sana wanaongoza kwa kusapoti ushoga, na huyo Mbappe simshabiki tena. Yakaja akasema kwa ukishabikia au usipomshabikia unampunguzia nini? Kwa sababu kwamba kwani unajua sasa hata kama we, kwani anakujua sasa wewe, hata kama wewe unamshabikia, hata ukiacha atakuwa hajui bado kama wewe ulishawahi kuwa shabiki yake. Yakaja akasema kwamba na Ines tayari kashaloa, kwa sababu kwamba timu Mbappe, sorry, Mbappe anaonekana jamani, hebu weka comment yako hapo chini, zote pita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.